Mtazamaji, tukianza habari za kitaifa, tunaanza na mkasa wa vijana watatu waliotembea kwa miguu kutoka Geita hadi Dar es Salaam kwa kusudi la kuonana na Rais Jakaya Mrisho Kikwete limeishia njia panda baada ya polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni kuwakamata na kuwateka chini ya ulinzi vijana hao. Safari ya vijana hao kutoka Geita kuelekea Ikulu jijini Dar es Salaam ilianza rasmi Novemba 24 mwaka jana, huku wakiwa na lengo la kumpelekea rais ujumbe wenye kulaani matumizi mabaya ya rasilimali za umma, rushwa, ufisadi, uvunjifu wa haki za binadamu na tatizo la ajira kwa vijana. Tupate taarifa zaidi.
Vijana hawa wametoka Geita hadi Dar es Salaam kwa ajili ya matembezi ya imani kabisa kuonana na Rais Jakaya Kikwete. Nini ambacho wanataka kukifanya? Ungana nami, naitwa Josephine Mwaiswaga. Ni mwendo wa taratibu wa vijana hao watatu sambamba na Watanzania wengine walioongozana nao kutoka eneo la Kibaha ambako walipata mapumziko mafupi na kisha kuendelea na safari yao ya Dar es Salaam hadi Ikulu ya Tanzania. Lakini ndoto za vijana hao kufika Ikulu ilizimika ghafla baada ya jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni kuwaweka chini ya ulinzi na kisha kuswekwa mahabusu. Hakuna ambaye alidhani kile kilichotokea kwa vijana hao, na hii ni kutokana na ushirikiano ulioonyeshwa awali na jeshi hilo la kuongoza matembezi hayo kutoka Ubungo hadi ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambako ndiko jeshi hilo liliamuru yafike. Dalili za vijana hao kufika mwisho mbaya zilianza kujionyesha pale walipofika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambapo jeshi hilo liliwaweka chini ya himaya yao kwa mahojiano na kisha kutoa zuio kwa waandishi wa habari kufanya kazi yao. Lakini wakati mahojiano hayo yakiendelea, Star TV ilipata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam na kutaka kujua nini wanakizungumza kuhusiana na uamuzi wa vijana hao kutembea kwa miguu kutoka Geita hadi Dar es Salaam.
Wamepita mikoa yote na wamefuata sheria za kufuata kwenda kuonana na Mheshimiwa Rais. Ni kitu cha kuwaruhusu kwenda kuonana na rais, sio kuwakamata kuweka kama hivi.
Kitendo cha hawa vijana kukamatwa mimi hakijanifurahisha, kwa sababu rais anapokuwa mkuu wa nchi, yule ni mzazi wa kila mtoto.
Vijana wamekamatwa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya hana nguvu kihivyo kuwakamata watu hawajavunja sheria, hawana silaha, hawana nini. Huu ni unyanyasaji.
Kisha mahojiano hayo yakaisha na yalichukua takribani muda wa masaa mawili hadi kukamilika kwake. Ndipo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Jordan Lugimbana akawaita waandishi wa habari na kuwaeleza kile kilichozungumzwa katika mazungumzo yao.
La kwanza, wamejieleza kwamba wao ni Watanzania vijana wenye nia njema na wangependa kumwona rais. Wana masuala ambayo wanadhani wao wakiafikisha kwa mkuu wa nchi yanaweza kupata ufumbuzi mzuri zaidi.
Msimamo wa serikali ni kusitisha matembezi hayo, lakini vijana hao wakapinga amri hiyo na kusema wametumia siku 37 kutembea kwa miguu kutoka Geita hadi Dar es Salaam kwa madhumuni ya kufika Ikulu na si vinginevyo.
Sisi wa Tanzania tulimchagua Rais Jakaya Mrisho Kikwete, hatujamchagua mkuu wa wilaya. Ni hili lieleweke, tumemchagua rais. Sisi tutakwenda mpaka Ikulu ofisini pale, wao ndio watatupa utaratibu.
Tunaamini kwa mujibu wa katiba ya Tanzania hakuna sehemu inayotutaka kuchukua kibali mahali popote. Kwa hiyo tunasema kama yeye ameagizwa kublock matembezi haya, tunataka kauli ya rais tusikie, anasema wazi kwenye vyombo vya habari, umma ufahamu.
Kasheshe ilianza mita kama 50 hivi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Wakiwa chini ya ulinzi, vijana hao hawakuonesha shaka wala wasiwasi, huku wakisisitiza adhima yao ya kuendeleza msimamo wao wa kufika Ikulu na kuonana na rais. Na hili ni tukio la kwanza la aina yake kuanza kutokea kwa mwaka huu 2015. Na hadi Star TV inaondoka eneo la tukio takriban muda wa saa 10 jioni, vijana hao bado walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi katika kituo cha Magomeni jijini Dar es Salaam.